الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea darasa kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhabatu min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika chuo cha majina, yani kitabu al-Asma, chuo cha majina. Babu tasmiyati al-mauludi, mlango wa kumpa jina mtoto aliyozaliwa. Leo tunaingia kwenye warawaina fi sahihaihima, tumepokea katika sahihi zao mbili, yani Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah, an Sahl ibn Sa'd an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, natokana na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema utiya bil Mundhiri ibn Abi Usaid ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama hina wulida, aliletwa huyu Mundhir ibn Abi Usaid, mtoto mchanga kazaliwa, aliletwa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu hina wulida, wakati alipozaliwa, kazaliwa akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawadaahu nabii sallallahu alaihi wasallam ala fakhidhihi, Mtume sallam akamweka juu ya paja lake, akamweka kwenye kiweo chake, kiweo baba sema kiweo, paja. Wa Abu Usaid jalisun, na huyu Abu Usaid huyu yeye amekuwa amekaa pale, ndio mwenye mtoto. Falaha nabii sallallahu alaihi wasallam bishai'in baina yadayhi, akashughulika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili neno linasoma faliha na falaha, ila pita falaha tizama sherehe inasoma kwa faliha. Kuna watu wanazungumza kwa lugha hiyo katika Waarabu, lakini wengi wanazungumza wanaisoma kwa faliha. Kwa hivyo faliha na falaha inasoma faliha nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akashughulika bishai na kitu baina yake kile kwa mbele yake, yule mtoto pale kama akamsahau alioletwa aliyomweka kwenye paja yake. Tayib, fa amara Abu Usaid bibnihi, Abu Usaid huyu akaamrisha mtoto wake yule, fahtumila, akachukuliwa min ala fakhidhi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka juu ya paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaona Mtume Mungu hataki kumshughulisha, sio kamchukua kwamba kafanya nongo akakasirika. Kaona huyu bwana kashughulika, kwa hivyo kaamrisha mchukueni mtoto. Mtoto alikuwa kaekwa juu ya paja ya Mtume sallam, mwenyewe Mtume kamweka pajani kwake. Sasa alipomuona Mtume sallam kashughulika, huyu bwana Abu Usaid ndio mwenye mtoto, akasema mchukueni mtoto, akachukuliwa yule. Naam, fa amara Abu Usaid bibni fahtumila ala min ala fakhidhi nabii sallallahu alaihi wasallam, akachukuliwa mtoto kutoka kwenye paja la Mtume sallam. Faaqlabuhu, wakamrudisha nyumbani mtoto. Faaqlabuhu, wakamrudisha mtoto nyumbani. Fastafaqa nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja akakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kipale shughuli iliyompata ile, akagutuka, niko na mtoto mimi hapa. Umefahamu? Wastafaqa nabii sallallahu alaihi wasallam, akakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema aina sabiyu, yuko wapi mtoto huyo? Faqala Abu Usaid, baba mtoto huyo, akasema Abu Usaid radhiallahu anhu, aqlabnahu ya Rasulullah, tumemrudisha nyumbani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala masmuhu, Mtume sana akamuuliza yule bwana, ana nani jina lake mtoto yule? Qala fulanu, alikutajwa jina lake hapo kunia, labda kwa kustiriwa ile jina tu hakukutajwa, akataja fulani. Hii fulani ni kunia, lakini liko hilo jina limetajwa tu kwa fulani, kuna ni mafumbo tu, lakini analo jina lakini hakutaja jina lake fulani, halikudhibitiwa.
Qala la, Mtume akasema hapana, jina hilo halimfai. Walakin ismuhu Almundhiru, sema mwiteni Almundhir. Wasamahu yawmaidhin Almundhira. Bwana Abu Usaid akamwita mwanaye siku hiyo baada ya kupokea kwa Mtume sana, akamwita Almundhira. Qultu, huyu bwana al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi, qawluhu laha na liha bikasri lhai wa fathiha, lughatani, lugha mbili, kuna liha na laha. Alfathu litay, kutumika kwa fathu kusema laha, kuna kabila inaitwa litay, atoi. Walkasri libaqi alarab, na kasri liha Waarabu wote wanatumia kwa kuisoma hivyo liha. Wa huwa alfasihu, na ni fasaha hiyo, almashhur, mashhur kusema liha. Wa maanao nini maanake? Insarafa anhu, ameondoka. Insarafa maanake ameondoka kwake. Wakila ishtaghala bighairi, wengine nasema ameshughulika na jambo jingine, mtoto kubali pale, hakuondoka kamwacha, kashughulika na jambo jingine. Ya kwanza hiyo itakuwa kwamba kaondoka kamwacha yule mtoto, lakini hadithi imeonyesha kwamba kachukuliwa mapajani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakila nasihahu, wengine nasema hii liha maanake akasahau Mtume sana kwamba kuna mtoto pale. Wa qawluhu istafaqa, ay dhakarahu, akakumbuka mtoto. Wa qawluhu faqbaluhu ay radduhu, faqbaluhu faqlabuhu. Kuna bei mwanzo ulamu
Damu.
kitabu changu bwana, ndio kwamba aqbaluhu faqlabuhu, au sio? Kuna lamu mwanzo, kosea hii nusa. Wakamrudisha, ay radduhu ila manzilihim, wakamrudisha yule mtoto nyumbani kwao. Sawa?
Aqlabnahu
Na
ya mwanzo huku imekuja aqlabnahu.
aqlabnahu ndio ilivyo vile, lamu ilitangulia mwanzo alafu qaf. Sasa hii kwangu mwisho akasema fa qawluhu fa aqlabuhu, aqlabuhu kumgeuza. Sasa faaqlabuhu, wakamrudisha. Tupo naam. Kwa hiyo hadithi hii imetufahamisha hadithi yote hii kwamba mtoto akipewa jina lilikuwa sio zuri, libadilishwe. Hata akisema mimi kanipa baba yangu bwana, ile kanipa babu yangu, sio nzuri, badilishwe bwana. Kuta mtu hati makosa, majina yamekosekana, anaitwa mtu panya. Panya, mimi nilikuwa nasoma nao skuli, panya mwanamume na kuna panya mwanamke. Mmoja akiitwa Fatma Panya, baba yake ndio panya mwanamume. Mmoja akiitwa Panya Kheri, yeye mwanamke ndio panya, baba yake ndio Kheri. Kheri haipo pale. Fahamu? Haya, majina yamekosekana, mpaka mtu mtoto unamwita panya bwana. Sio kama nimehadithiwa, nimesoma nao.
Na mimi nimesoma naye mmoja anaitwa Pakacha.
Pakacha. Pakacha bwana. Yaani hakuna majina yote unamwita mtoto pakacha.
Pakacha.
Mimi nilikuwa nakaa Kilimani, chini jirani yangu mmoja mwanamke anaitwa Mshenzi.
Mshenzi kweli.
Mshenzi. Na TV alikuwa mfanya kazi pale anaitwa Mshenzi.
Mshenzi.
TVZ eh? Sasa hivi ZBC alikuwa mfanya kazi. Sio kwamba ndio majina yao, sasa tuseme tu. Sio kwamba labda tunasengenya, ndio majina yao wenyewe wameshaitwa na wao wamelikubali, lipo ndani register. Ndani certificate. Mshenzi nani? Fahamu eh? Majina hakuna kwa mtoto Mshenzi bwana. Mshenzi. Basi yako mengi majina hayo. Fahamu eh? Sijui nilikuwa nasoma naye mmoja anaitwa Alisi yangu. Alisi yangu. Hapo majina mengine
Mengi mengi hapo.
hapo Kigongo sijui.
Kibwaba kibwaba.
Hapo pengine nyingine inakuwa, lakini mambo yale majina yako wazi, tafsiri yake haichukuliki kama maana watu washazoea. Panya juu hata kusema panya hii maana yake sijui mtu mwenye bahati itakubali nani?
Bwana mdudu anajulikana maarufu au mshenzi. Mshenzi anajulikana neno ni kama tusi watu kutukanana. Vipi mtu mshenzi? Alafu sema mshenzi na maana kadhaa wapi? Haiwezi kuwa sawa. Sio nzuri. Sasa jina liko si zuri, mtoto asikubali, aligeuze bwana. Aseme sijui kanipa babangu, fahari yangu. Bahati mbaya mtoto letu. Bahati mbaya tena taraji kuwa vipi? Mfahamu eh? Haya. Haya, tunakwenda mbele. Babu tasmiyati siqti, mlango wa kumpa jina sikti. Tisha sikti ni mtoto aliyezaliwa, naam, aliyezaliwa muda wake ule wa mimba ile haujakamilika, anaitwa tisha. Mara kadhaa, mara mtoto hajatoka kamili, mtoto anakuwa tena watu wanaenda kuzika. Tupo ndio hiyo anasema huwa bitathlisi sinihi, unaweza kusema as-siqtu, as-saqtu na as-suqtu bitathlisi sini, yani sini inakubali fatha, kasiri, dhamma, unaweza kusema kwa namna yote, as-siqtu, as-suqtu, as-saqtu, sawa. Ndio huwa bitathlisi sini alwaladu alladhi, ni mtoto ambaye lam yastakmil muddatu hamlihi, lam yastakmil muddata hamlihi, hakukamilisha muda wa mimba yake mtoto. Mimba anayo imekamilika miezi 6, sawa eh? Ndio ambayo juzi kwenye tafsiri hapo eh. Waqayyada Ibn Hajar fi Tuhfa, Sheikh Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfa sherehe ya Minhaj at-Talibina, kitabu cha Imam Nawawi rahmatullah alayhi, anasema istihbabu tasmiyati sibti, inapendekezwa kumpa jina mtoto sibti kama katoka hajakamilika makombo lake bado katoka bikauni nufikhat fihi ruhu, kwa sababu kishapuliziwa roho, kwa sababu inapita kwanza siku 40, au sio? Alafu siku 40, siku 40 tena na 80, siku 40 inagonga kwa damu, siku 80, siku 40 tena inakuwa kinofu cha nyama, kisha utuma malaika pale akapuliza roho. Miezi mingapi imekuwa hiyo? 4, au sio? Kwa siku 120, au sio? Miezi 4. Sasa kwa mwezi wa 5 mtoto anaweza kukatoka kama hivyo, au miezi 6 hajakamilika, ndio sikta anakuwa, au sio? Roho kishapuziwa, kishapuliziwa nayo, lakini hajakamilika bado mtoto dogo. Anasema Sheikh Ibn Hajar rahmatullah alayhi, istihbabu tasmiyati sibti biqawli nufikhat fihi ruhu lihadithi warada fihi, lihadithi warada fihi, inasuniwa kumpa mtoto jina ambaye sikti huyu tisha aliozaliwa kabla muda wake kukamilisha, kwa sababu gani? Kishapuliziwa roho. Katika hadithi iliyokuja, qala Ibn Nahwi anasema rahimahullah fi takhriji as-saghiri li ahadith sharh al-kabir, kitabu hicho, wa hadithu summu sikta, kuna hadithi inasema summu au sammu, sammu sikta, mfahamu samma yusammi summu sikta, mpeni jina sikta mtoto huyo anatisha anatoka kabla muda hajamaliza hajakamilisha, mpeni jina pia, alafu mkazike kadhalika uthnani, kama ilivyotokea kwa mwana Aisha radhiallahu anha. Gharibu kadhalika, naam, ruya rawa as-Salafi min hadith Abi Hurairah radhiallahu anhu bisnadi rawahin, isnadi kwa kidhaifu, biannahu yusamma in istahalla sarikhan wa illa fala, atapewa jina mtoto katoka kwa kelele kalia, wa illa hapewi, katoka tumboni mtoto kalia au kanyamaza kimya, ndio atapewa jina. Wa fi amali al-yawm wal layla ibn Sunni rahimahullah annahu alayhi salatu wasalam samma sita lakin bisanadin dhaif, wa sanadin dhaif. Wal hadith alladhi ashara ilayhi huwa hadithu Aisha, hadith ya Aisha qalat, amesema asqattu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam siqtan, nilipomosha makimaangusha, makikamilisha ile mimba ikakamilika, ndio kaangusha mtoto kutokana na mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasamahu Abdullah, Mtume akampa jina ile sikti tisha, akamwita jina akamwita Abdullah. Wakannani bi ummi Abdullah, na akanipa kuna mimi kwa jina la Abdullah, Ummu Abdullah Aisha anaitwa hivyo. Wasiati tadhifi fi kalami Sheikh Fi bayani kunyati man lam yulad lahu, itakuja kuidhofisha hadithi hii katika maneno ya Sheikh Imam Nawawi, fi bayani kunyati man lam yulad lahu, katika kubainisha kupewa kunya mtu ambaye hajazaa, ilivyo sahihi kwamba Bwana Aisha hajapata tahitisha kwa mwisho. Kwa hivyo Mtume kampa tu, kama inakuja mbele huko, alitaka mwenyewe Bwana Aisha, kila mtu umempa kunya, mbona mimi? Akampa Umme Abdullah, sababu Abdullah anaye Asma, mtoto anaitwa Abdullah, Abdullah bin Zubair, na Asma na Aisha hao watoto sana Bakr Siddiq radhiallahu anhuma, radhiallahu anhum ajmain. Kwa hivyo akampa kunya kwa jina la mtoto wa ndugu yake Asma. Huyu hakuzaa Bwana Aisha radhiallahu, hata hiyo sikti. Naam. Sasa sema yustahabu, inapendekezwa tasmiyatu, kumpa mtoto jina huyo sikti tisha. Fa in lam yu'lam, sasa mtoto ikiwa hakujulikana adhakarun huwa au untha, kitoto kimezaliwa hajakamilisha umbo lake hajakamilika sasa, lakini kishapulizwa roho, lakini kila kitizamo mkunga hajamtambua mtoto kiume au kike huyo, sawa. Sumia bismin yasluhu lidhakari wal untha, atakuwa jina ambalo linakubali kwenda kwa mwanamume na kwa mwanamke. Kuna majina yanatembea huku na huku, mwanamume na mwanamke, kama Talha, Taha, Hindu, na kwenda huku na huku, mwanamume na mwanamke. Rabia na kwenda huku na huku, mwanamume na mwanamke. Akasema kaasmai, kaasma, naam, kama majina hivi Asma, hii Asma ikakusudia ndio Asma, ka Asma wa Hindi ndio Asma, inaonyesha hii Asma inakwenda kwa mwanamume na mwanamke.
Basi.
Ufahamu? Asma inakwenda kwa mwanamume na mwanamke. Wa Hindi, na Hindi pia inakwenda kwa Hindi, mwanamume na mwanamke. Kule Kenya ukitaka kwenda Lamu, kuna sehemu kunaitwa Hindi, karibu tena na kufika nao. Basi huyo alipanda gari, basi alipanda Mhindi pale. Fika basi pale, haya Wahindi washuke, kama ufika usema Magomeni washuke, Watemeke washuke, Wahindi washuke. Wale Wahindi wako ndani ya basi ile wote wakashuka pale. Sema no, sijui kumezuka nini. Wakashuka, alafu basi ile hivyo kuna zao. Ati ndio kisa pakaitwa Hindi. Iko Hindi sehemu utakwenda Lamu, Wahindi washuke. Ni mradi habari ni hizo. Wahindi wa Hunaida, Hunaida pia linakwenda kwa mwanamume na mwanamke. Hapa hapa majina watoto waitwa Hunaida. Hii ni tasghiri ya Hindi, Hunaida kama Huraira ni tafsiri, ni tasghiri ya Hira. Wa Kharija, Kharija pia inakwenda kwa mwanamume na mwanamke. Wa Talha na Talha, wa Umaira na Umaira, wa Zur'a na Zur'a, wa nahwu dhalika, na mfano Talha nakwenda kwa mwanamume na mwanamke Talha. Qala al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi rahmatullah alayhi, mwanachuoni mkubwa katika madhhabu ya Imam Shafi. Fatwa zake zinatajwa ukisoma katika Fathul Muini, Minhaji, qala al-Baghawi au afta al-Baghawi, mutabari mtu ambaye anategemewa. Yustahabu tasmiyatu siqti, al-Imam Baghawi ana tafsiri inaitwa Maalimu Tanzili, tafsiri yake Qur'an inaitwa Maalimu Tanzil al-Baghawi. Ile tafsiri maarufu inaitwa Tafsir al-Baghawi. Anasema yustahabu, inapendekezwa tasmiyatu siqti, kumpa jina sikti huyu mtoto tisha ambaye aliotoka kabla hajakamilika mambo, li hadithi, kwa hadithi warada fihi, ambayo imekuja katika hadithi hiyo. Wakadha vile vile qalahu ghairu, amesema mwingineo min ashabihi, katika ashabi huyu Baghawi, wafuasi wake. Qala ashabuna, Imam Nawawi maneno yake asema, mpaka Imam Nawawi kusema qala al-Imam, ina maana huyu mtu mkubwa, fahamu. Haya, qala ashabuna, wamesema ashabu Shafi rahmatullah alayhi, Walau mata almauludu, japo lao alikufa mtoto aliozaliwa kabla tasmiyati, kabla kupewa jina, istuhiba tasmiyatuhu, yapendekezwa apewe jina. Watu wamepata mtoto amekufa hajapewa jina, sunna mtu ampe jina la mwanae. Ikiwa kiume ampe jina la mtoto wa kiume, ikiwa mwanamke ampe jina la mtoto wa kike. Na ikiwa katoka ndio hivyo atambulike mwanamume mwanamke, ampe jina ambalo mushtaraka linakwenda kati ya mwanamume na mwanamke. Tumefahamiana? Na ndio utaratibu tumewekewa. Ni mradi mtoto awe na jina tutapewa. Binadamu bana toka mbali.
Mtoto Kiswahili unaita njiti, mtoto njiti,
Hii tisha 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 basi tisha.
tisha.
Katika tisha lazima mtilie na taaliki ya kukufahamisha tisha ni kitu gani. Maana mara mtu ajiulize tisha ni kitu gani? Mfahamu? Haya, babu istihbabi tahsini al-ismi, mlango huu unapendekeza kufanya jina liwe zuri, mtoto jina zuri. Rawaina, tumepokea fi sunani Abi Dauda, katika sunna ya Imam Abu Daud, yani kitabu cha inaitwa Sunna Abi Dauda. Bil isnad al-jayyid, kwa isnadi iliyokuwa jayyid. An Abi Dardai radhiyallahu anhu, natokana sahaba mtukufu huyu Abu Dardai, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum, hakika nyinyi mtaamkuliwa, mtaitwa. Lugha za mashehe zangu, mtaamkuliwa, mtaitwa kwa majina yenu nyinyi siku ya Kiyama, mtaitwa siku ya Kiyama biasmaikum, kwa majina yenu. Unaitwa Abdallah hapa, siku ya Kiyama utaitwa Abdallah. Hapo unaitwa kivumbi tifu, na kule utaitwa jina hilo kivumbi tifu. Unafahamu eh? Watu wako kivumbi tifu. Tena majina maajabu ajabu, mtu ataitwa mbele za watu, alafu asema ah, nimeitwa majina hivi. Nani kwambia ulikubali? Kama jina kwa si zuri, si useme tu uende zako kamisheni off, nibadilisheni bwana jina langu. Unafahamu bwana? Jina langu bwana. Kwa majina maajabu maajabu watu wanapeana. Sijui wanakuwa na itikadi gani wenyewe. Uislamu bwana ndio huu. Huu ndio Uislamu. Akiutaka mtu Uislamu ndio huu eh. Sipeane mtu majina maajabu maajabu. Ah, kuna babu yangu huko alikuwa kuitwa hivyo. Ah, takumkera mtoto bure bwana. Na sasa hivi watoto si kama zamani. Mtoto amekaa ndani hadhara watu anaitwa sijui nani. Wenzake wanarusha kicheko. Ah, sasa si unampa tabu mtoto bwana. Zamani watu walikuwa na heshima zao na adabu zao. Sasa hivi atachekwa tu basi. Watu wamfanyie fujo basi. Majina mazuri yapo bwana, kwani hapewa. Innakum, hakika nyinyi, tudauna, mtaitwa yawm alqiyama, siku ya kiyama, biasmaikum, kwa majina yenu, wa asmai abaikum, na majina baba yenu, baba zenu. Fa ahsinu asmaakum, fanyeni uzuri, fanyeni uzuri majina yenu. Sipeni majina maajabu maajabu. Maneno ya Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam. Haya, kama mtu kamkubali Mtume basi amfuate. Ya majina maajabu maajabu bwana. Ataitwa fulani bin fulani, ataitikia pale labbaik labbaik rabbi saalik. Haya,
Sasa huyu mshenzi ni mwanamume mwanamke? Huyo mshenzi mwanamke mwanamume?
yuko mwanamume na mwanamke.
Mwanamke.
Mimi nilikuwa na jirani yangu mwanamke, lakini TV alikuwa mtu anaitwa jina lake, alafu ndio babake ndio mshenzi. Mmemsahau bwana, maarufu TV zetu kumfanya katangazaje sana mwanamke.
Ndio, najua bwana.
Sawa ile jina lake, yeye jina lake sawa sawa, babake ndio mshenzi. Kwa hivyo mshenzi yuko mwanamume na mwanamke,
Mwanamke. Sisi kuna mtu mmoja.
sawa. Kwa hiyo tunaona mbona mashaitani ndio hakuna tabu, ndio kitu cha kawaida tu. Hata siku ya kiyama itwa mshenzi bin fulani, labbaika ya Rabbi, au fulani bin mshenzi, labbaika ya Rabbi. Vipi mshenzi bwana? Sio kama tunasema ndio yako wazi ya majina, si kama tunasengenya ya majina kwa ingekuwa halitaki angelifuta tu basi. Tunasema kwa sababu yapo tunazungumza, sio kama tunasengenya, tusengenya. Wamekubali majina kwa raha zao wenyewe. Ya hayawakela hata kidogo, fahari sasa. Mshenzi naam.
Haya, siku ya Kiyama habari itakuwa hivyo, wataitana, wataitwa watu kwenye hadhara za watu. Na kuna haya, nafikiri tufike hapo bwana. Kuna milango mkusanyiko mbele yetu, kuna mlango babu bayani ahabbi alasma'i ila Allah azza wa jalla, mlango ambao kubainisha majina ambayo yapendezao mno kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kuna majina ya Mwenyezi Mungu kwake anapenda majina kama hayo. Sasa na sisi tupata watoto tuwape majina watoto kama ni majina kama hayo eh. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.